Well, mambo ni vipi? Natumaini uko poa kabisa na weekend yako ilienda poa kabisa. Karibu basi kwa wakati mwingine kwenye YouTube channel yako. Mimi hapa ni Mary Joseph na kama unakumbuka nilikuahidi kwamba nitakusogezea mastori yote yanayotrend kwenye mitandao ya kijamii ama yanayozungumzwa sana, lakini zaidi kuhusiana na ile story ambayo ilishika kasi sana, ili make headline sana ama kuzungumzwa sana kwenye mitandao ya kijamii na kwenye media mbalimbali kuhusiana na issue kwenye familia hii ya Diamond Platnumz, pale mama mzazi wa Diamond kutoa ya chumbani kabisa, ya uvunguni kabisa kuhusiana na baba halisi wa Diamond Platnumz. Na hayo yote alianzisha Mudi. Mudi ni Ricardo jamani. Mudi ni Ricardo. Najua watu wengi sana tunafahamu kwa majina ya nickname zao tu, majina ambayo yamewapa umaarufu like Queen Darling, like Diamond, like Ricardo, lakini wana majina yao halisi kabisa ndo ambayo hata Mama Dangote akijaribu kuzungumza huwa anayasema, anayataja hayo majina. Kwa hiyo ndo hivyo bana, hayo yote ni kutokana na Ricardo baada ya kuzungumza. Sasa kuna mengi ambayo yamekuwa yakiendelea. Mama Dangote amekuwa akifunguka machache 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 pale ambapo anapata muda wa kuzungumza, basi anazungumza. Kwenye Chekijani ya The Switch ya siku za hivi karibuni amezungumzia ishu nyingine dongo la maana, kutuweka wazi kwamba kumbe Esma Platnumz sio mtoto wake, ni mtoto wa dada yake. Ina maana Esma Platnumz yule Mama Dangote anamuita mama mdogo. Haya mwenzangu na wewe, tangu uanze kuifahamu hii familia na ukaribu wa Esma pamoja na familia ile, ulishawahi kugundua kwamba Esma si mtoto wa Mama Dangote bali ni mama yake mdogo? Mambo ni mengi, muda ni mchache, lakini kadri siku zinavyozidi kwenda ndio ukweli unazidi kufahamika. Na mama ameeleza kwa habari ya kwamba yeye hakutaka kuzungumza kitu chochote, alikuwa anawaacha tu watu wazungumze yale ambayo anazungumza, lakini alikuwa anafahamu kila kitu na hata Diamond na familia nzima inafahamu kila kitu, ila alikuwa si mtu wa kuongelea mambo haya na hakutaka kabisa, ila kwa kuwa Mudi ama Ricardo ameanzisha, basi yeye ni nani aache kuyamaliza. Na ndo nimekuja kukupa siri mbili tatu ambazo amezifichua Mama Dangote kuhusiana na hii issue, tena kuhusiana na Esma, lakini pia ametaja sababu hata za mtoto wake Nasib kutumia jina la Nasib Abdul na sio jina la Nasib Salum Idi Nyange ambalo ndio jina la marehemu baba yake. Na mengi nitakujuza ama na mengi utayapata kupitia hapa hapa. Nikusii tu uendelee kukaa mwanzo hadi mwisho na mimi ili uweze kujua ni kitu gani ambacho nimekuandalia kwa siku hii ya leo. Right now nikukumbushe tu, kama haujasubscribe channel hii, fanya hivyo sasa, nenda chini ya hii video, bonyeza neno la subscribe, then kwa mbele utakutana na alama kengele pia utaibofya. Kwa habari nyingine zaidi endelea kutufuatilia kwa update nyingi kali na za kijanja utazipata hapa hapa. Fanya utundu tu wa kuturn on hiyo notification bell baada ya kusubscribe. Of course hii ni habari kubwa sana ambayo najua umepata kuisikia hapa na sehemu nyingine kama ulikuwa ni mfuatiliaji mzuri. Sasa issue kubwa ni kuhusiana na mama pale alipozungumza kwa habari ya kwamba Diamond Platnumz baba yake mzazi ni ana undugu, unaona? Yaani kwamba Ricardo na Diamond Platnumz ni mtu na kaka yake ama ni ndugu ambao wameshia baba. Baba yao ni nani? Ndo mama akafunguka akasema kwamba baba yao ni Mzee Salum na Mzee Salum alifariki. Sasa watu wakawa wanajiuliza maswali mengi sana kwamba imekuwaje huku Mzee Salum alikupa mimba ya Diamond, alafu at the same time unasema yule alikuwa baba mlezi au baba Diamond, yani ilikuwaje kuwaje hapo, mlikuwa mnaishije? Mama amesema kwamba huyu Mzee Salum ambaye ni baba wa Diamond Platnumz ambaye kwa sasa ni marehemu alikuwa ni mume wa mtu. Ina maana Mama Dangote alipewa ujauzito na mume wa mtu ambaye hakuishi naye, ila kama unavyojua mtu ukitokea umempa mtu mimba na ukaelewa kweli ile mimba ni yako, basi kuna ile hali fulani via kumjali. Kwa hiyo ilifikia kipindi alikuwa anatoka kule nyumbani kwake alipokuwa anakaa ni Mwananyamala kama sikosei, alikuwa anaenda hadi kule Tandale, anaenda kumsalimia yule Mama Dangote nini, kumhudumia, alikuwa anaenda kumuona. Unaona, mpaka umauti ulipomfika alikuwa anajua kabisa kama ana mtoto na alikuwa hivyo, yani anamhudumia kwa namna moja ama nyingine. Yani mpaka sijajua sasa kama umauti ulimfika kwamba mtoto alikuwa tayari kashazaliwa, alimwacha na mimba, mimi sielewi. Lakini Mama Dangote anajaribu kutuambia kwamba baba yule alikuwa anatoka kwake kule alipokuwa anaishi na alikuwa anaenda mpaka nyumbani kwa Mama Dangote kumjulia hali na vitu vingine kama hivyo. Na kwa habari ya Mzee Abduli ni kwamba walikuwa kwenye mahusiano sawa, unaona, lakini walikuwa sio watu wa kuishi pamoja kwamba wanaishi nyumba moja. Picha ambazo zote tulikuwa tunaziona wanazipiga, kuna picha fulani hivi ambazo huwa tunazionaona kwamba yuko Mama Dangote, yuko Mzee Abduli, yuko na Diamond Platnumz alivyokuwa mdogo. Kumbe zile picha walikuwa wanazipiga walivyokuwa Wanatoka kumtembelea huyo dada yake ambaye ni mama wa Esma Platnumz. Yani alikuwa anatoka mtaa wa Somali, mitaa nahisi ni kule kule Tandale, sijui ni wapi, mtaa wa Somali kwa dada yake ambaye ni mama Esma. Kwa hiyo wanapitia hapo mtaa wa Pemba ambapo ni kwa huyo mzee Abdul, ndo anakaa na kupiga picha. Kwa ni watu ambao walikuwa kwenye mahusiano lakini si watu ambao walikuwa wanaishi pamoja. Hapo hapo unajiuliza, mzee Abdul juzi kati hapo kwenye interview alizungumza kwa habari ya kwamba yeye alikuwa na play part kama baba na hakikisha wanakula, wanalala, wanafanya nini, kumbe mambo ndio yalikuwa hivi. Unaona? Kwa kila mtu sasa hivi anasema lake, lakini mama ameamua kufunguka haya kwamba picha ambazo tumekuwa tukizidisi kwamba kama huyo ni baba mlezi na alikuwa mnasema kwamba alikuwa hatoi kitu chochote, mbona picha hizi zinaonekana mlikuwa mnapiga pamoja? Kumbe tu ilikuwa ni katika harakati zao tu za kupita kutoka kwao mtaa Somali, kwamba lazima upite mtaa wa Pemba, basi wanapitia pale, wanakuwa wanapiga story, wanapiga na hizo picha, basi ndio maana tunaziona sasa hivi. Lakini kwa habari nyingine amezungumza kwamba alimpa jina hilo kwa sababu mzee Abdul aliahidi kwamba atamsaidia kumlea huyo mtoto ama atamlea kwa sababu ni mtu ambaye hapo kwenye mahusiano, sawa, unaona. Lakini hii ndio hivyo, hakutaka hata kumlea. Baada ya kugundua kwamba huo ujauzito sio wake, mama alisema kwamba hakushiriki katika sehemu yoyote ile mpaka mtoto vile alivyozaliwa nini, hakushiriki chochote. Kwa hiyo yeye baba alivyoahidi kwamba atamlea nini, ndio maana mama akaona basi huyu Nasibu apewe jina la Abdul ambaye ndio mlezi wake sasa hivi, ambaye amesema kwamba ndo atakuwa baba yake, na ndio maana mtoto amekuwa katika mazingira hayo ya Nasibu Abdul Juma baada ya Nasibu Salum Idi Nyange. Ndio issue ilipotokea, lakini matokeo yake mzee Abdul hakushiriki katika yale majukumu kama baba mlezi wala nini, alimwachia tu Mama Dangote peke yake au Mama Diamond au kipindi kile alikuwa anafahamika kwa jina la Sanura. Sasa hivi ndo anatumia Sandra, lakini ni Sanura. Kwa hiyo hakumsaidia kitu chochote, na ndio kitu ambacho kinamuuma Mama Dangote mpaka sasa hivi. Lakini kitu kingine alichozungumza ambacho amezungumza mama, mpaka mimi mwenyewe nakaa najiuliza mpaka sasa hivi, anasema kwamba huyo mzee sijui ana matatizo gani, kwa sababu sio kwamba hasaidiwi, mbali na kwamba ni mlezi na mbali ya kwamba hakuplay part kama mlezi, kwamba hakumsaidia Dai katika malezi yake, lakini bado walikuwa wanamsaidia. Yeye alikuwa anamwambia Diamond, ama yeye akilalamika shida, wanakaa na Diamond wanawaza, wanafikiria kwamba tutamsaidiaje yule baba, wanachangiana hela. Na hata yeye Mama Diamond anasema kwamba anatoa mguu wake pale Madale, anaenda mpaka Magomeni kumpelekea pesa. Baba amepata shida, Hawa ambaye ni Queen Darling anaenda mpaka pale nyumbani, sema jamani, baba amepitia shida hii, wanakaa wanachangiana hela, wanampa Hawa ambaye ni Queen Darling aende akamsaidia baba tatizo lake la mguu. Hawa anakuja anachukua gari la Mama Dangote. Mama anasema kwamba Hawa alikuwa anakuja hapa anazima gari, mimi nampa gari ampeleke tu baba yake hospitali. Kwa hiyo kumbe kuna ule uthamani ambao alikuwa anapewa, mbali na kwamba hakufanya kitu chochote, lakini bado alikuwa wanamthamini, alikuwa anathaminiwa, hata Nasibu alikuwa anamsaidia sana, lakini hatujui ni kwa nini anakuwa anazungumza kwa habari ya kwamba hasaidiwi. Wakati hapa Mama Diamond amesema kwamba amekuwa ni mtu ambaye anasaidiwa sana, vitu vingi sana wamemsaidia mpaka hapo kufikia hapo. Sasa wanashindwa kuelewa. Na hata alivyokuwa anazungumza huko kwenye mitandao, Mama Dangote au Mama Diamond anasema kwamba alikuwa anamsikiliza tu aongee, kwa sababu hakutaka kuzungumza chochote. Laiti kama angenyanyua mdomo wake, basi hata haya pia tungepata kuyasikiliza kipindi kirefu sana. Na ndio maana kuna siku ile ambayo aliposti, aliandika vitu fulani hivi kwamba mwaka huu hapa unakaribia kuisha, je, wewe umefurahishaje familia yako ndani ya mwaka huu? Alikuwa amepost kwenye Instagram. Kuna mwingine akacomment akasema kwamba wewe je, mzee Abdul umemfurahishaje? Unaona, akazungumza mengi, akasema kwamba yule mzee kwani hana mtoto, kwani hana watoto wengine zaidi ya Nasibu, au kwani hana mtoto mwingine zaidi ya Diamond? Kwa hiyo kuna vitu ambavyo alikuwa anavificha, na akasema kwamba sio kwamba hasaidiwi, anasaidiwa vingi sana. Unaona, watu wakasema kumbe huyu mzee anasaidiwa, sema tu hanaga shukrani. Na ndio hiki kitu ambacho mama amerudia tena kukisema kwamba anasaidiwa sana, anapewa misaada sana Diamond, na hata yeye pia ametumia vitu vingi sana katika kumpatia nini, lakini ndio hivyo, mwisho wa siku anaonekana yeye ni mbaya, ila anasema hayo mambo yeye hakutakaga kabisa kuyazungumza, sema tu ndio hivyo, Ricardo ameyazungumza, ameanzisha, naye akaona ni bora amalize. Lakini ndio hivyo, ni faida tumeipata kwamba Ricardo amezungumza na tumepata kuyafahamu mengi. Lakini zaidi jamani, kwa wale ambao mlikuwa mnafahamu kwamba Esma Platnumz ni dada kabisa wa damu wa Diamond Platnumz si kweli, ni kwamba ni mtoto wa mamake mdogo. Na hata kuna picha fulani nimekumbuka baada ya kuona picha ya Mama Esma, nimekumbuka kuna siku Mama Dangote alimposti hiyo picha akamtakia ama akamuishi birthday dada yake, kumbe yule ndo Mama Esma jamani. Na hata Esma pia alimposti, ni mwaka jana kama sikosei, alimuishi birthday. Sasa watu tukawa hatujui kwamba ni nani, kumbe yule ndo Mama Esma. Na ukimwangalia yule Mama Esma ni amefanana zaidi na Tahia. Tahia ni mtoto wa kwanza wa Esma, yule mtoto mkubwa yule ambaye sasa hivi ni ambaye amemaliza la saba na sasa hivi ndo ameingia form 1, yule mkubwa, maana ana Tahia na Taraji. Kwa hiyo yule Tahia yule ni amefanana zaidi na huyu mama, yani na bibi yake mzaa mama ambaye ni mama yake na Esma Platnumz. Jamani, issue ndo iko hivyo. Lakini kingine ambacho nilitaka kusahau hapa ni kuhusiana na Queen Darleen, ule ukaribu wake na familia hii. Anasema kwamba baada ya wao kuwa kama familia ama baada ya kuwa na mahusiano na Mzee Abdul, unajua kipindi ambapo unakuwa na mahusiano na mtu unavyopenda basi unatakiwa upende na familia yake. Mzee Abdul alikuwa na mtoto tayari ambaye ni Queen Darleen au Hawa na wengine, lakini zaidi alikuwa karibu sana na huyu Queen Darleen. Kwa hiyo Queen Darleen alikuwa anatoka kule kwao, wanaenda zao kule wanaenda zao kwa Mama Diamond, wanacheza, wanajumuika na watoto wao. Kwa hiyo ilikuwa ni kama part of family. Ndio maana mpaka sasa hivi wanaendelea kuwa pamoja, kwa sababu tangu utoto walikuwa wote wakiishi pamoja na mpaka sasa hivi wako hivyo. Queen Darleen tulipata kufahamu kipindi cha nyuma kabisa kwamba yule sio mama yake, ila tu ndugu kwa baba, lakini mpaka sasa tumegundua kabisa kwamba Queen Darleen hana undugu wowote, si kwa mama si kwa baba, kwamba Queen Darleen baba yake ni Mzee Abdul, na sasa hivi tushagundua kabisa kwamba Mzee Abdul sio baba mzazi wa Diamond Platnumz. Kwa hiyo unaona kabisa hapo kuna vitu ambavyo kabisa Queen Darleen hata wawema ambao walikuwa wanaopewa ni basi tu, yani hakuna namna, yani kwamba ndo hivyo, ila hawakutaka tu kuzungumza huo ukweli. Anyway, mambo ndo yako hivyo. Je, wewe ulikuwa unafahamu kama Esma si mtoto wa Mama Dangote kweli ama ni vipi? Uta drop comment yako kuniambia mtazamo wako na maoni yako, lakini kwa habari nyingine zaidi endelea kutufuatilia kwa kusubscribe channel hii. Sana la ziada, Mary Joseph nikutakia wakati mwema.